Waimbaji tuweze kuomba. Tunakushukuru wewe Mungu Mwenyezi Mtakatifu wa milele, asante Baba kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hii yako takatifu. Tunaomba samehe dhambi zetu, tukubali katika ibada hii yetu yako tutakase. Tunapoanza uimbaji, tupatie sauti nzuri, mkono wako tuweze kupata nguvu. Kupitia kwa Yesu Kristo mwombezi wetu na kuamini.
Amina.
Namba 8. Tupe moto wa uhai uli. Tusimame. Tupe moto. Tupe moto wa uhai ulio wa zamani. Moja. Tupe moto.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, ulioongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Amina.
Next.
14. Wimbo nambari 14. Namba 14. Nasema vipi?
Nitembee nawe Mungu. Moja.
Nitembee nawe Mungu, alivyotembea wenu, mkono
Ushike.
unene nami kwa pole, nikawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Siwezi tembea
Amen.
Amina.
Amina, amina. Saa ngapi?
Kuna 40 kamili.
40 kamili. Situpate program. Kwa sawa, kwa meza moja.
Ya uimbaji imeisha.
Sawa, tuombe.
Sawa.
Tuombe. Ni asante Baba Mtakatifu Mungu mweza milele kwa kipindi hicho kifupi cha uimbaji. Tunaomba upokee nyimbo zetu, sifa zetu kwako na uweze kutubariki. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Kwa fursa hii tunakaribisha mwalimu wa Bible study aweze kutufundisha aliyoandaliwa na Roho Mtakatifu. Naomba mkaribishe. Wangapi pamoja nami namkaribisha? Karibu sana mtumishi Ben kwa Bible study. Mtumishi Ben kwa Bible study. Karibu.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Tukaweze kuomba. Baba na Mungu wetu, ni asante na shukrani kwa wakati wako umeweza kutufikisha. Asante kwa wema na fadhili zako, rehema na neema, pia kipaji cha uhai na uzima wa mwili, pia na afya ambazo umeweza kutupa bure, si kwamba tumekulipa gharama yoyote. Tunapoenda kuanzisha fundisho hili, Mungu ukaweze kusaidia yale ambayo tutanena kinyume na mapenzi yako, Mungu ukaweze kutusamea. Wacha tukaweza kufundishika kutoka kwako, nifundishe kabla sijafundisha watu wako. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Happy Sabbath. Happy day. Yeah. Natumai kila mmoja ako salama, ijapokuwa kwa wiki nzima tumekuwa na mambo mengi. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha masaa haya. Tunapoangalia katika maisha ya Yesu, kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza kutoka kwake. Tunaweza sema sisi tunamfuata Yesu, lakini je, jinsi ambavyo tunaenenda ni sawa na Yesu alivyoenenda? Ndio tunaweza sema tumekuja Sabato, lakini je, Sabato hii ambayo tunakuja ni kama wale ambao tumelazimishwa, ama tunakuja sawia na Yesu yeye alivyoenda? Najua kuna mtu anakuja Sabato juu watu kule nje wanamjua ni Msabato. Sasa anaona nikikosa kuenda maybe watu wataanza kuniangalia, hai, kwani aliacha kanisa? Kuna mtu anaangalia hivi. Wengine anakuja kwa sababu maybe mume wake amemwambia, unajua leo ni Sabato, tunafaa kwenda kanisani. Unajua Sabato inafaa kuwa ni kitu ambacho kiko katika mawazo yetu, sio kwamba unalazimishwa, hapana. Na Sabato masaa ya asubuhi tunafaa kuanza mapema. Sijui ni kwa sababu gani unapata watu wanakuja kama wamechelewa. Najua wakati unakuja kama umechelewa, kwanza kitu ya kwanza rekodi imeshachukuliwa mbinguni. Kwa hivyo kanisani masaa ya asubuhi uhesabiki kama ulikuwa. Najua rekodi inakuwa imeshachukuliwa na malaika mapema sana. Si masaa ya kuanza ibada imeandikwa pale? Ndio imeandikwa. Unajua malaika wanajua hiyo ndio masaa ya kuanza ibada. Kwa hivyo kwa hiyo masaa wale ambao wako hapa hao ndio wanahesabika walikuwa kanisani. Happy Sabbath. Malaika hao ndio wanahesabu walikuwa kanisani kwanza masaa ya asubuhi. Hao ndio walianza ibada sawia na utaratibu ulivyowekwa. So wakati unakuja late, kwanza jua register ya mbinguni kwa kanisa, hiyo siku unaweza hesabika hukuwa kwa sababu umekuja late. So tunafaa kujifundisha kuja mapema, maana pia ukikuja late kuna jambo ambalo ama kuna maandiko ambayo yanaweza somwa na huenda ya kukusaidia kwa wiki nzima. Najua hata Yesu kawaida yake ni kitabu gani ile iko yake. Yesu alikuwa anaenda kanisani asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema, hiyo ni masaa ya saa 11 huko saa 12.
Hiyo ndio masaa Yesu yeye alikuwa anaenda hekaluni huko. So tunafaa kujifundisha kwa Yesu, maana tunasema sisi ni Wakristo. Sisemi ati ukuje saa 11, hapana. Najua manyumbani ambapo tunatoka kuna changamoto za kupanga watoto maybe nini hivyo, lakini tunafaa tuamke angalau mapema, tuhakikishe by saa 2, saa 2 tuko hapa, ndio tukianza ibada tunaianza kwa upamoja. Ndio maana tukiangalia, hebu nisomee kitabu kile cha Mathayo. Mathayo soma 13, nisomee kwanza 11. 13:11 Mathayo.
Inasema, akajibu akawaambia.
Soma 34 tutarudi hiyo 11. 34, 13, 34.
Inasema, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno.
Kwa hivyo Yesu katika mafundisho yake, najua hata Mafarisayo na Masadukayo na makutano walipomwendea, hakuambia mambo ya ufalme wa mbinguni direct. Aliwafundisha kwa mifano. Aliwafundisha kwa mifano.
Niendelee. 35. Hili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyostirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano.
Achia hapo. Rudi 11. Tuone kwa nini Yesu alinena na makutano kwa mifano.
Inasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Kumbe Yesu alinena na makutano kwa mifano kwa maana wao kwanza kuna kitu ambacho unajua, kuna makutano ambao walimfuata Yesu kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anawapa. Kwa mfano 12:38 Mathayo. Kuna 12:38 Mathayo.
Na inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Si unaona kama hao walimwendea Yesu kwa sababu walikuwa wanataka kuona ishara na miujiza.
Ishara.
Si ati walimwendea Yesu kwa sababu wanataka kusikia maneno ya uzima. Hapana, walimwendea kwa sababu walitaka kuona ishara na miujiza. Ndiposa Yesu anawafundisha makutano kwa mifano. Na unajua akifundisha kwa mifano, ukisoma kitabu ambacho kinaitwa hii Christ Object Lesson, hiyo kitabu unajua watu wanakimbilia kusoma kuanzia ati sasa nini chapter 1. Kwa kuanzia chapter 1 soma kutoka hapa nyuma ya cover. Hizi mambo na introduction hizo zinasema nini? Unajua ukisoma hiyo kitabu hapo nyuma inasema Yesu alifananisha mambo ya asili na mambo ya ufalme wa mbinguni. Aliyalinganisha mambo ya asili na mambo ya ufalme wa mbinguni. Yesu aliyalinganisha hizo. Na tabia hii ya Yesu kulinganisha haijaanzia katika Agano Jipya. Mtu anaweza sema ni Agano Jipya. Hebu tusome kitabu ni kile cha Isaia 5:5, anzia mstari wa kwanza. Isaia 5 anzia mstari wa kwanza. Tabia ya Yesu kulinganisha mambo ya asili na mambo ya nini ufalme wa mbinguni hayajaanza kwa sasa. Hata katika Agano la Kale yalikuwepo. Isaia.
Inasema, nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu.
Unasikia shamba lake la
Mizabibu.
Oh, kwa hivyo ni shamba la mizabibu. Endelea.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri,
Ati alipanda ndani yake, lakini pale tunaambiwa ni shamba la
mzabibu ulio mzuri,
Tuliambiwa ni shamba la mizabibu. Lakini huyu mpanzi alipanda mzabibu.
Mzabibu.
Najua lazima ujifundishe. Hapo alimaanisha nini? Mbona pale juu inasema ni mizabibu mingi? Ni plural, mizabibu. Lakini hapa unajua zikiwa nyingi zinaitwa mizabibu. Lakini ikiwa moja inaitwa mzabibu.
Mzabibu.
Mbona pale anasema mizabibu na hapa anasema mzabibu? Unajua lazima ujifundishe. Hebu nipe kitabu ni kile cha Yohana 15:1 ndio tuone kwa nini pale inasema alipanda, ilikuwa ni shamba la mizabibu na hapa anasema ni mzabibu. Chini anasema alipanda mzabibu.
Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa
kweli, na Baba yangu ndiye mkulima.
Unasikia? Mungu ndiye mkulima ambaye ndiye anayepanda mzabibu katika Isaia 5:1. Yule ambaye anapanda mzabibu pale ni Mungu. Na Mungu alitaka kumdhihirisha mwanawe kwa watu ili watu waige tabia ya Yesu. Lakini wale ambao walihitajika kuiga tabia ya Yesu ambayo imetokana na Mungu hawakutaka. Turudi Isaia 5:1. Uendelee mahali ulikuwa umefikia. Endelea 2.
2. Naendelea na kusema.
Ulikuwa unaenda 3.
Iko 2 bado. Nasema akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu.
Huyo ni Mungu. Hizo ni kazi ambazo Mungu alifanya katika shamba lake la mizabibu. Akapanda mzabibu, yaani akadhihirisha tabia ya mwanawe ambayo Wanaisraeli walifaa kuiga. Akatumai ya kwamba wataiga na watakuwa na mfano huo. Lakini endelea chini tusikie jinsi ambavyo walikuwa.
Nao ukazaa zabibu mwitu.
Unasikia? Alitumai ya kwamba watafuata kile ambacho aliwaonyesha. Lakini cha ajabu, soma Yeremia 3 anzia mstari wake ni wa kwanza. Yeremia 3 anzia mstari wa kwanza.
Yeremia 3.
Yeremia 3 anzia mstari wa kwanza.
Na inasema, watu husema, mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, huyo atamrudia tena?
Endelea 2.
Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi.
Unasikia?
Nawe je?
Unajua hapo Mungu anapoongelea mambo na mtu kumwacha mumewe. Unajua ndio maana nimekwambia analinganisha mambo ya asili na mambo ya ufalme wa mbinguni. Hiyo ni Israeli ambayo ilikuwa imemwacha Mungu na kugeukia njia za mataifa ambazo Mungu alikuwa amewakataza. Teremka chini ndio tuone.
Nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana.
Unasikia? Anasema je, utanirudia mimi? Asema Na hapo juu alikuwa anasema mambo ya mtu kumwacha mkewe.
Bwana.
Lakini hapo chini anasema mambo na watu wake kumrudia. Endelea.
2. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima.
Tunataka kuona kwa nini Mungu anasema Israeli ambao aliwapata kama mizabibu iliyo aliwapata kama mizabibu iliyo mizuri, walizaa zabibu mwitu. Tunataka kuona kwa nini. Nimewambia Yesu hii tabia ya kulinganisha kwa Yesu haijatokana katika Agano Jipya, pia Agano la Kale iko. Endelea.
Ukaone pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe.
Pa wapi mahali ambapo hawakulala nawe?
Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako. 3. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba.
Unaona? Achia hapo. Unaona hiyo tabia?
Walikuwa wameitia nchi unajisi na walikuwa wameonekana na kipaji cha uso cha kahaba.
Hapo.
Yaani walikuwa wamemwacha Mungu na tabia yake, wakafuata njia za mataifa, wakafuata njia za mataifa. Hiyo ni Israeli. Yesu alikuwa, yaani huyo ni Mungu ndiye anawalinganisha kama na shamba la mizabibu. Turudi Isaia. Rudi hiyo Isaia tu. Aha. Tabia ya kulinganisha. Sio Yesu ameianza, yaani si ati imeanza katika Agano Jipya, hiyo ndio nataka kusema. Sio imeanza katika Agano Jipya, hata Agano la Kale ilikuwa. Endelea mahali ulikuwa umeachia. Isaia 5.
3 sasa.
Ehe.
Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu,
Enyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi watu wa Yuda,
nanyi watu wa Yuda,
amueni na wasihi kati ya mimi na shamba la mizabibu.
Ehe. Ehe.
Acha nirudie, kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu isiyoitenda?
Ehe.
Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu?
Ehe. Unaona? Hapo juu ilianza na nimwimbie mpenzi wangu katika habari yake,
Wimbo.
Nimwimbie mpenzi wangu wimbo katika habari ya shamba lake la mizabibu. Kwa hivyo hiyo ilikuwa anafananisha mambo ya asili. Lakini sasa hapa Mungu anasema ni yeye na shamba lake la mizabibu.
Mizabibu.
Na hapo amesema anaongea na nyumba gani? Enyi wenyeji wa Yerusalemu na nyumba ya Yuda. Hao si walikuwa watu wa Mungu? Yaani anaanza na mambo ya asili, kisha anakuja hapo chini anaongea na watu, kumbe anaongea na watu wake. Hiyo ni tabia ambayo tunaipata. Yesu pia yeye alinena na makutano kwa mifano. Yaani akilinganisha mambo ya asili na mambo ya ufalme wa mbinguni. Tuende kitabu ni kile cha, turudi katika kitabu cha Yohana.
15
Yohana 15.
na 2.
Hiyo mfano wa mzabibu tutaiangalia kidogo ndio tuende mfano mwingine.
Kila tawi ndani yangu lisilo moja.
Anzia moja.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Sasa tusiangalie Wanaisraeli ambao Mungu alikuwa anaongea nao wakati ule. Sasa ni Waisraeli wa sasa ni sisi. So andiko likisema kwamba Israeli imezaa zabibu mwitu, usishangae sana. Ndio maana Yesu alitoa, kuna mfano alitoa wa magugu na ngano, tutauangalia. Ama mnashangaa sana ati wakati ule kulikuwa na zabibu mwitu kwa shamba la zabibu la Mungu. Si ajabu. Ndio maana hata Yesu katika mafundisho yake alifundisha kuna magugu na ngano. Sidhani ati magugu na ngano ati sasa iko kando kando, hapana, iko pamoja. Endelea.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndiyo. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa,
Unaona? Kila tawi lisilozaa ndani yangu huliondoa.
uliondoa.
Kwa hivyo tunapokaa hapa, je, jiulize wewe ni tawi ambalo linazaa? Maana Yesu anasema yeye ndiye mzabibu. Sisi ni matawi. Waumini ni matawi. Ndio maana hata katika tukiangalia mambo na ujenzi ambayo Paulo anayaonyesha, anasema Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, na hao wengine wanaambiwa ni mawe iliyo hai. Yaani sio Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. Sijui kama hiyo jiwe kuu la pembeni ile the pillar stone. The pillar stone. Yesu ndiye the pillar stone.
Sisi wengine tunajengwa juu ya Yesu. Ndio maana Waefeso 2:20 inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hata hapa Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, nyinyi ni matawi, na kila tawi lisilozaa ndani yangu huondolewa. So usipozaa, unajua kuzaa sijui kama nitaiweka vizuri, lakini Mungu atanijalia tu. Wenye nitaiweka Mungu atanijalia, mtaelewa. Unajua kuzaa, mtu anaweza anza kujiuliza ni vipi? Yaani mtu asipofuata tabia sawia na ya Yesu, usipofuata Yesu, endelea na hiyo, itaelezea kwenda hapo chini, hata nimekumbuka. Endelea.
Na kila tawi lizaalo husafishwa. Wacha nirudie. Na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Unaona? Kwa hivyo kuna matawi yanayozaa na matawi yasiyozaa. Endelea.
Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Unaona? Kwa hivyo tunasafishwa katika neno na neno. Neno ndio linatusafisha.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tunaweza kuwa hapa lakini tusiwe matawi ambayo, tuwe matawi ambayo hayazai. Unaweza kuwa hapa physically lakini huyuko ndani ya Yesu. Mtu anaweza shangaa, niko hapa na siko ndani ya Yesu vipi? Unajua yale ambayo umetenda kwa wiki nzima ni wewe ndio unayafahamu. Usidhani yale ambayo unatenda siku ya Sabato ndio yanakuwa counted ati sasa huyu anaonekana ni Mkristo. Hapana. Utakatifu wako inaangaliwa kwa wiki nzima, umetenda jambo gani? Umetenda jambo gani ambalo linaendana sawasawa na Kristo? Najua mtu anaweza dhani, nimekuja hapa siku ya Sabato, nimekaa hapa, nimehubiriwa. Hiyo sasa Mungu ameona niko kwa kanisa. Hapana. Unaweza kuwa hapa physically, lakini kwa kanisa la Mungu huhesabiki. Kwa sababu matendo yako katikati ya wiki yako aje? Matendo yako. Na nimekuwa nikirudia mfano ambao ndugu Kioka alitoa. Kuna Waadventista aina mbili. Aina mbili. Kuna Waadventista wa siku ya saba. Hao wanangoja siku ya Sabato ndio mtu anakuwa mpole na mnyenyekevu. Katikati ya wiki anapiga watu sawa sawa. Nanyorosha watu, mtu akimchokoza wewe anamwambia wewe hujui, mimi nitakunyorosha. Lakini Sabato hapa ni pole sana. Yaani kuna mtu hapa katikati ya wiki biashara ni za magendo anafanya, lakini siku ya Sabato ndiye amenyenyekea, anakuwa mpole. Hapo ndio utajua yeye ni Mkristo siku ya Sabato. Kuna Waadventista aina mbili. Kuna Mwadventista wa siku ya saba ambaye huyo sasa siku ya saba ndio mpole, yaani hapo ndio utaona ni kama yeye ni Mkristo, lakini siku zingine we. Na kuna Mwadventista wa pili ambaye ni Mwadventista wa siku saba, yaani huyo kila siku anaishi sawasawa na jinsi neno la Mungu linavyosema. Hiyo ndio Mwadventista wa siku saba. Jitahidi uwe Mwadventista wa siku saba, sio Mwadventista wa siku ya saba. Hapana, sio msabato wa siku ya saba. Wewe jitahidi uwe msabato wa siku saba, yaani kila siku unaishi sawa na nuru ambayo Mungu amekupea katika maandiko. Unaishi sawa na jinsi ambavyo Kristo angeishi. Maana tunaambiwa Kristo ndani yetu, Kristo ako ndani yetu. Yeah, Kristo ako ndani yetu Bwana. So kama Kristo ako ndani yetu, kwani kuna wakati Kristo alikuwa anabadilisha tabia yake, anasema acha niweke kwanza hii tabia yako kando?
Hapana Bwana. Kama wewe unasema unaenda sawasawa na Kristo siku zote, kaa sawia na jinsi ambavyo Kristo alienenda. Endelea.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake,
lisipokaa ndani ya mzabibu,
unaona?
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Unaona, usipokaa ndani ya Yesu.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
Nasikia.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Unaona?
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote.
Sawa kidogo. Unaona kuna matawi ya aina mbili. Kuna matawi ya aina mbili. Kuna matawi ambayo yanazaa sana, yamesafishwa, yanazaa sana. Na kuna matawi ambayo hayazai. Hayo ni ya kutupwa. Ndio maana tuangalie, hebu nipe Yohana 8 anzia 31. Yohana 8:31.
Inasema,
Yohana 8:31.
basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hivyo ili kwamba tuweze kuwa na tabia ya Yesu. Najua nimewambia Yesu alilinganisha mambo ya asili na mambo ya ufalme wa mbinguni. Ili tuweze kuwa Wakristo wa kweli, lazima tukae, lazima rudia hiyo andiko. 8.
Basi
8:31. Rudia.
nasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hivyo sio kusema umemwamini Yesu tu ndio inafanya unakuwa Mkristo. Hapana, kuna kukaa katika neno lake. Ndio maana anawaambia ninyi mkikaa katika neno langu kweli kweli. Kuna kukaa katika neno la Yesu. Sio kusema mimi ni Mkristo tu hiyo imetosha. Lazima, sio kusema mimi ni Msabato tu. Lazima ukae sawia na tabia na nuru ya Wasabato, ndio utakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Nataka tuangalie kidogo pia mfano huwa magugu na ngano 13 hadi 24, kitabu cha Mathayo 13 hadi 24, Mathayo
13:24
hadi 24, Mathayo.
Inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Unasikia? Nimewambia hii tabia ya kulinganisha imeanzia katika Agano la Kale. Pale katika Isaia 5 na mstari wake wa kwanza tumeanza kwa kuambiwa na nimwimbie mpenzi wangu wimbo katika habari ya shamba lake la mizabibu. Kwa hivyo Mungu ndiye mpanzi hapa tuliambiwa. Endelea.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Unasikia tena? Hapo tunaambiwa Mungu amepanda mbegu iliyo njema, lakini usiku adui akaja akapanda mbegu, akapanda magugu
Magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Oh. Kumbe katika shamba la ngano hili ambalo tunaambiwa pia adui alikuja akapanda magugu.
Magugu.
Tutaangalia huyo mfano katika Christ Object Lesson. Dada White anasema vipi? Endelea.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Unaona? Hiyo ni kazi ya adui.
Inaendelea na kusema
Kidogo. Usishangae kuna mtu ako hapa Kuna mtu ako hapa, lakini ile nuru ambayo tumepewa utapata anaipinga bado. Utapata bado hiyo nuru anaipinga. Itakuwa ajabu. Kuna mtu anaweza kuja hapa anasema mimi ni Msabato, lakini ile nuru ambayo tumepewa haendi sawasawa na hiyo nuru, anaipinga. Wewe uliza watumishi, Mtumishi Frank ako hapa atawaambia. Kuna watu wanasema ni wana matengenezo, lakini kwa mitandao unapata ndio wa kwanza kuvamia nini? Kuvamia watumishi na wale ambao wanahubiri. Na anasema mimi ni mwana matengenezo. Tunaambiwa mpanzi alipanda mbegu njema, lakini adui akaja akapanda magugu.
Magugu.
Angalia, je, kazi ambayo unayoifanya pia wewe unayeketi hapa, je, na wale ambao wanatufuatilia pia kwa mitandao, je, kazi ambazo unazifanya zinaendana sawasawa na ngano ama ziko upande wa magugu? Kuna njia mbili tu, kuna njia mbili, aidha uko kwa ngano ama uko kwa magugu. Kwa mzabibu tumeambiwa aidha wewe ni tawi linalozaa ama lisilozaa. Yeah? Si pia ukisoma ni 19:27, kitabu ni mambo ya Walawi ama Kutoka. Anasema tazama, naweka mbele yenu njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Ni Kumbukumbu la Torati 19:27. Ngapi? 30:19, samahani. Asante kwa kurekebisha ndugu. Kuna njia mbili tu. Aidha wewe ni magugu ama ngano. Aidha wewe ni tawi lisilozaa ama linalozaa. Ndio maana nawaambia Yesu alilinganisha mambo ya asili na mambo ya ufalme wa mbinguni. So wewe katika ufalme, katika mfano wa mzabibu, aidha tawi lisilozaa ama linalozaa. Endelea na huo mfano wa ngano na magugu. Ndio tusikie.
Na inaendelea na kusema, nimepata wapi basi magugu?
Unasikia? Mpanzi anajiuliza, je, sikupanda ngano njema? Basi ngano imepata wapi magugu? Endelea.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi
Adui ndiye aliyetenda
hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Unajua ndio maana magugu na ngano. Najua hiyo mfano hata Wasabato wanaitoa. Mimi nimekutana na Wasabato wengi. Mtu anakuambia Yesu alisema wacheni magugu na ngano zikae pamoja, haufai kung'oa. Anatuuliza, mbona nyinyi mnasema nyinyi ni ngano na mmejitenga na kwani sisi mnataka kumaanisha sisi ndio magugu? Unajua hiyo mfano kwanza, magugu na ngano haiwezi mea mahali ambapo hakuna jua na mvua. Jua na mvua. Warmth. Si tuliambiwa the conditions of germination. Najua ndio maana tunaangalia pia mambo ya asili na mambo ya ufalme wa mbinguni. Ili mmea uweze kuota na kutoka katika chini ya mchanga, unahitaji vitu ngapi? Wenye wanakumbuka. Unahitaji vitu ngapi? Vitatu. Unahitaji water. Ya pili, jua. Ya tatu, air. Unahitaji air. Hizo ndio vitu vitatu ambazo vinahitajika ili mmea ukaweze kumea. Air. Uhai wetu unatoka wapi? Lakini sasa hapa tunaangalia mambo mawili ambayo yanafanya mbegu zikaweze kumea. Si ni magugu na ngano tunaambiwa hapo? Mpanzi yeye alipanda ngano iliyo njema, adui akaja yeye akapanda magugu. Lakini sasa watumishi walipomwambia mpanzi, Na tuyang'oe magugu. Mpanzi anasema aje? Yaache yote yamee pamoja. Unajua nomino wanasema hiyo mfano inahusiana na wao. Hiyo ndio kitu nimesikia kwa Wasabato wengi wa nomino. Wanasema Yesu alisema wacheni magugu na ngano ikae pamoja. Lakini cha ajabu wanasahau kwamba magugu na ngano haiwezi kuwa mahali ambapo hakuna jua na hakuna mvua. Jua, Yesu anasema mimi ndimi jua la haki. Na nini mvua? Mvua inaashiria nini? Si ni Roho wa Mungu Bwana. Kama sasa hakuna Roho wa Mungu na Yesu hayuko ndani ya hilo kanisa, tasema aje ati hapo kuna magugu na ngano? Haiwezekani. Maana tukisoma tukiangalia Waadventista kile ambacho wanaamini, tunapata ya kwamba wamemtoa Yesu nje na wamemtoa Roho wa Mungu nje, wameleta Mungu Roho. Badala ya Roho wa Mungu, wao wameleta Mungu Roho. Badala ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, wao wameleta Mungu Mwana. Yaani wanaabudu miungu badala ya kumwabudu Mungu wa kweli wa pekee wa kweli na mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. So hiyo mfano haihusiani na watu wa nomino. Usiangalie watu wa nomino. Yesu anapoongelea mfano huo, anaongelea kuhusu watu wake ambao wako hapa katikati ya wana matengenezo. Anaongelea kuhusu watu wake, kanisa lake. Kuna magugu na ngano. Ni kanisa lake ndiye anaongelea. Haongelei watu wa nomino huku. Endelea mahali ulikuwa umeachia.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
So Yesu anasema viacheni vyote viwe hata wakati wa mavuno. Endelea.
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome. Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Wakati wa mavuno, nadhani hiyo imewahi fundishwa hapa. Ama mimi sikumbuki vizuri. Imewahi fundishwa. Wakati wa mavuno unaanza lini? Imewahi fundishwa nadhani. Kama hamkumbuki itafundishwa tena. Tuangalie katika dakika zangu pale mtihani. Nafaa kumaliza na 20 na naona iko na 18. Sijui sasa nilikuwa nataka tusome Christ Object Lesson kuanzia 70 paragraph 2, ama mtaenda kujisomea kwa sababu ya muda. Najua tunaambiwa kutii ni bora kuliko hiyo ndiko mmeisahau. Kutii ni bora kuliko kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Sijui ni kutoa dhabihu hapa. Nadhani ndio hiyo. Katika Mambo ya Nyakati wa pili. Nisomee Yoeli 2:12. Malizie na hiyo andiko. Yoeli 2:12. Yoeli 2:12.
12.
Nimalizie hapo kwa sababu ya muda.
Inasema lakini hata sasa
Kidogo. Kwa wakati wenu mtaenda kusoma kuanzia Christ Object Lesson ndio muone hiyo mfano dada Waita anaifafanua aje. Anawasema magugu ni gani na ngano ni gani. Tutasoma Christ Object Lesson kuanzia 70 paragraph number 2 mpaka 74 paragraph number 4. Hapo ndiyo mfano imefikia kwa ufafanuzi wake. Nitaisoma tu kwa wakati wenu. Soma hiyo Yoeli 2:12.
Lakini hata sasa sema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Kwa hivyo wale ambao tuko hapa, Mungu anasema tumrudie. Na Mungu anaposema tumrudie, unaweza kuwa hapa physically, lakini Mungu akikuangalia spiritually au yuko hapa. Akili zako maybe zinaweza kuwa kwingine, lakini uko hapa physically.
Uendani, unafaa kuenda sawasawa na nuru ambayo Mungu amekupa. Anasema siku ya Sabato hatufai kufanya mambo yetu, hatufai kuwaza mambo yetu. Ndio maana anasema unaweza kuwa hapa physically, lakini spiritually Mungu akikuangalia huyuko hapa, maana maybe unaweza kuwa hapa unawaza mambo yako mengine. Endelea.
Na kwa kufunga.
Anza, anza, anza. Ianze hiyo andiko.
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Unasikia? Nirudieni mimi.
kwa mioyo yenu yote.
So kila mtu ajitahidi sana kumrudia Mungu kwa moyo wake wote. Hiyo ndio inaweza kuwa himizo langu. Tusikubali kuwa upande wa magugu. Jitahidi sana uwe katika ngano. Usikubali kuwa tawi lisilozaa. Jitahidi uwe katika pande ya tawi ambalo linazaa. Usikuwe katika mzabibu mwitu. Jitahidi sana uwe katika mzabibu ulio mzuri. Mzuri. Hiyo ndio inaweza kuwa himizo langu. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, ni asante na shukrani kwa wakati huu ambao umeweza kutufikisha. Asante kwa wema na fadhili zako, rehema na neema. Mimi sistahili, bali Mungu umenitumia tu kama chombo dhaifu mbele ya macho yako, nikaweza kunena na wana wako. Ikiwa kuna jambo ambalo nimenena kinyume na mapenzi yako, Mungu kaweze kunisamehe. Ibada ya leo ukaweza kuitakasa na kuibarikia mbele za macho yako. Watumishi watakaonena, Mungu acha wakaweze kuwa wameongozwa nawe. Tia maneno yako katika vinywa vyao, wakaweza kunena yatokayo kwako. Wafundishe kabla ya wafundishe watu wako. Roho wako akiwaongoza na malaika zako wakiwatia maneno yako vinywani mwao. Mungu acha ukaweza kunena nasi kwa siku ya leo, na kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina.
Happy Sabbath, happy day.
Happy Sabbath.
Hebu salimieni kwa hewa, salimieni kwa hewa. Yes. Karibuni wote.